Siku ikiisha na kuwa mchovu mwingi sana, na hakuna kupati siku hizi. Bigi Makini inanipa company. Naweza kucheza games nyingi hata zenye resolution kubwa kwa sababu ya G70 high gaming performance, na sina wasiwasi na chaji kuisha. Betri zenye nguvu ya 5000 mAh haishi leo wala kesho, utazima kabla yenyewe haijazima.
$410. There are the four bids. The actual retail price.
Explore the new Note.
Infinix, the future is now.
Jumanne hii Diamond Platnumz ameposti katika akaunti yake ya Instagram picha hii ambayo inamuonesha akiwa amekaa zake hapa katika, inaonekana ni nyumba yake hii, akiwa amevalia nguo hii ambayo inaonekana kama vile ni overall, alafu amepiga miwani yake freshi pamoja na kilemba kichwani, lakini katika mkono wake wa kushoto amevaa saa moja hivi ambayo ina mkanda wa rangi nyekundu. Sasa ni watu wachache sana ambao jicho lao limetua moja kwa moja kwenye mkono wake na kuiona hiyo saa na kuitambua ni saa ya aina gani. Ni mtu mmoja hapa nimemwona ambaye ni mwimbaji na rapper wa nchini Nigeria, Ice Prince zamani, ambaye ameiona hiyo saa na amegundua ni saa ya aina gani. Ameandika tu RM na kuweka emoji za moto. RM ni saa aliyoivaa Diamond Platnumz, lakini hicho ni kifupi chake. Kirefu chake ni Richard Mille. Inaandikwa Richard Mille, lakini inatamkwa Richard Mille kwa sababu kuna swaga fulani kama za French namna ambavyo unaitamka, au sio? Richard Mille. Sasa hii saa ni miongoni mwa saa za gharama kubwa kabisa duniani, na nitakueleza baadaye hii saa ya Diamond Platnumz ni aina gani, lakini kwanza nikueleze hiki kwamba hizi ni saa ambazo zinatengenezwa Uswisi, yani Switzerland, na ilianzishwa na Dominic Guenat pamoja na Richard Mille mwenyewe, na kiwanda kiko huko Les Brolex, Switzerland. Wanasema Richard Mille ni a Swiss luxury watchmaking brand ambayo ilianzishwa mwaka 2001. Sasa hii saa ambayo Diamond Platnumz ameivaa, zipo aina nyingi sana, yani kuna version mbalimbali za hizi saa. Kuna saa zingine gharama yake ni kubwa mno. Hii hapa ya Diamond Platnumz ambayo ameivaa inaitwa Richard Mille RM 011 Felipe Massa Red Baden Baden, ndio inavyoitwa hivyo. Jina lake ni refu kidogo. Richard Mille RM 011 Felipe Massa Red Baden dash Baden ndio jina la saa hii aliyoivaa. Bei yake hapa katika website hii hapa ambayo ni ya Canada, bei yake ni dola za Canada 198,164. Nimeconvert hiyo dola ya Canada kuja dola ya Marekani, nimepata ni dola 141,000. Na ukiconvert hii ukileta katika shilingi ya Tanzania, gharama yake ni zaidi ya shilingi milioni 317. Mtu kavaa saa hiyo, na ni Diamond Platnumz ambaye amevaa hii saa inayoitwa Richard Mille RM011 Felipe Massa Red Baden dash Baden. Gharama yake ni zaidi ya shilingi milioni 317 ambayo ndio amevaa Diamond Platnumz. Kama ulikuwa hujui, basi nakusanua hivyo. Hiyo saa aliyovaa Diamond katika picha hii hapa, bei yake ndio hiyo. Well, ni Diamond, na kama unavyojua the man got money, kwa hiyo sio issue sana kununua saa ya zaidi ya shilingi milioni 317. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.